The father to Jane, because J.M. Kariuki fought for the poor in this country. Waliua baba yake sababu alitetea maskini. Nasema hayo sababu Kenya imeamua tunampigia kura William Samoei Ruto. And we are voting for William Ruto because he is the reincarnation of J.M. Kariuki. He has stood with the poor masses. He has stood with the hustlers in Kenya. Na Mungu, wewe William Ruto ukiwa naibu wa rais, Mungu amekuhifadhi, Mungu amekulinda wakati walikupangia huko Lamada, Hotel Lamada, Mungu akakulinda, Mungu akafichua njama yao ya kumaliza maisha yako ili uokoe hawa wa Kenya maskini kutoka kwa hawa wabeberu weusi. Kweli si kweli? Mimi nataka niwaambie Wakenya wenzangu, tumetembea vijijini, tumetembea manyumbani kwenyu, tumetembea mitaani, tumewauzia sera ya bottom up, sera ya kuinua wasiojiweza wajiweze. Wale wametudhulumu, wale wametutesa, lakini tunawaambia Uhuru na sio Uhuru Kenyatta waja Jumanne ijayo. Uhuru Kenyatta Jumanne ijayo aenda, and freedom is coming. Freedom, freedom. And we have told them enough is enough. On the 9th of August, we will put in place a government that has a credible plan, a plan to uplift the people of Kenya from the poverty inflicted on them by the merchants of deceit, the masters of doublespeak, the masters of lies, and the chief liar in Kenya, and the masters of political conmanship, and the merchants and the architects of state capture. State capture itaisha tarehe 9 mwezi huu, Jumanne ijayo. Kenya mko tayari? Kenya mko tayari? Hebu nione kura ya William Ruto, William Ruto. Finally, to my good friend or my former friend, President Uhuru Kenyatta, and your deep state, I will not hide behind Fred Matiang'i. Fred Matiang'i, Karanja Kibicho are your slaves. They are your servants. They are your puppets. I want to address you, President Uhuru Kenyatta. And today I address you as the outgoing commander-in-chief. You shall be the commander-in-chief as the fourth commander-in-chief until you hand over to the next commander-in-chief, who is William Samoei Ruto. Mr. President, outgoing president and chairman of the Azimio Council, listen to me, my brother. We knelt down to pray for you over your ICC cases. You have impoverished the people of Kenya. You have made the people of Kenya to suffer. You have punished the people of Kenya. You have destroyed our country. You have destroyed our economy. You have destroyed our democracy. We want to plead with you on the 9th of August, step down your evil forces that want to sabotage our election. Allow the people of Kenya to elect a president of their choice. We shall not elect your puppet project in the name of Azimio. Tumekataa project yako Rais Uhuru Kenyatta. Tunakuuliza kwa heshima, tafadhali, umetutesa, umetesa Wakenya, umebomoa uchumi wa nchi yetu. Usiache nchi yetu na vita ya uchaguzi ilivyofanyika miaka ya hapo awali. We plead with you, Mr. President, leave us in peace, and you will also enjoy your retirement in a peaceful country. We have sold a credible plan to the people of Kenya. We are confident the people of Kenya will vote for us in their numbers.
Na tunauliza Wakenya mujitokeze, we vote peacefully and we go home peacefully, and we shall win this election because there is a God in heaven. And Uhuru Kenyatta is a man, a man like me. He is not a god. And we want to tell him from Nyayo Stadium today, hakuna siku Uhuru Kenyatta, sisi wa Kenya tutakupigia magoti tukuabudu kama Mungu. Tutaendelea kuabudu Mungu aliye mbinguni, atakayetuinua, atakayeinua William Ruto tarehe 9 awe rais wa tano wa Kenya. Harambee! Harambee! Mutaamka mapema, mutapiga kura kwa amani, mujue kura hii tunapigia gharama ya chini ya maisha. Kura hii tunapigia umoja wa Kenya. Kura hii tunapigia uchumi bora. Kura hii tunapiga kurudisha pesa mifukoni, so that we prove to them that this country belongs to the people and does not belong to the Kenyatta family, the Moi family, or the Jaramogi Oginga Odinga family. Kenya belongs to all of us. Harambee! Mutaonyesha Kenya ni yetu. Kenya sio ya Kenyatta, Kenya sio ya Odinga, Kenya sio ya Moi, Kenya sio ya familia tatu. Kenya ni ya mafamilia za mahasla wa Kenya wenye wameamua watamchagua William Samoei Ruto. Thank you and God bless you. Let us turn out in large numbers and vote peacefully for our fifth president, the only president with a credible plan to rescue our economy from our wakora wa kuiba pesa ya serikali ya KEMSA, na wakizileta kesho mukule, wakileta Monday mukule, wakileta Tuesday mukule, lakini Tuesday tukipiga kura tupigie William Samoei Ruto. Na gavana Nairobi ni nani? Gavana nani? Asante, God bless you.
Asante sana Ichung'wah. Women Representative Nyeri.